Maazimio yaliyowekwa ya namna bora ya kukusanya kodi ya zuio kutokana na uchambuzi wa mfumo uliofanywa na TAKUKURU, ambapo mapungufu mbalimbali yalibainika ikiwemo baadhi ya halmashauri kutokusanya kodi hiyo ya zuio, uelewa mdogo wa wafanyabiashara kuhusu kodi ya zuio, baadhi ya watoa huduma mathalan mafundi wa ujenzi ambaye ni majukumu ya msingi ya TAKUKURU ni kufanya udhibiti wa mianya ya rushwa kwenye taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kwa kuchambua mifumo ya utendaji kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa na hatimaye kutoa ushauri wa namna bora ya kutoa huduma na kuepuka vitendo vya rushwa. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kipindi cha Januari hadi Machi 2024 imefuatilia utekelezaji wa miradi 15 yenye thamani ya bilioni 19. Miradi hii imefuatiliwa kwa kufanya ukaguzi ili kujua ubora wa miradi yenyewe na thamani ya fedha iliyotumika. Miradi ilihusisha sekta ya afya, maji, elimu na uchukuzi. Kati ya miradi hiyo 15 iliyofuatiliwa, miradi 7 imekutwa na mapungufu mbalimbali. Baadhi ya mapungufu hayo ni miradi kutokamilika kwa wakati na kuwa nje ya muda wa mkataba. Lakini namba 2, vifaa vya ujenzi kuharibika kutokana na utunzaji mbovu, lakini mwisho wa siku vifaa vya ujenzi kwenye miradi yetu kuibiwa. Hatua mbalimbali zimechukuliwa. Hata hivyo, uchunguzi umeanzishwa kwa miradi iliyobainika kuwa na mapungufu makubwa, na kwa miradi iliyokuwa na mapungufu madogo ushauri wa kurekebisha mapungufu hayo umetolewa. Wananchi kwa makundi mbalimbali wameelimishwa madhara ya rushwa, makosa ya rushwa na wajibu wao wa kushiriki kwenye kuzuia na kupambana na rushwa. Utekelezaji wa programu yetu maarufu ya TAKUKURU Rafiki. Wananchi wa mkoa wa Mwanza katika maeneo mbalimbali wanafurahia kwa sasa na kunufaika na kupata huduma bora za afya, maji, umeme, elimu na barabara kutokana na matokeo ya utekelezaji wa programu ya TAKUKURU Rafiki kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kutoa elimu kwa wananchi, kusimamia kwa karibu zaidi matumizi sahihi ya fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, pamoja na kuchunguza makosa ya rushwa na kuwachukulia hatua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa kwa mujibu wa sheria. Tunatoa wito wananchi kwa pamoja tusimamie miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yetu. Kwa pamoja tuzuie kukemea vitendo vya rushwa.